Naitwa George Oppong Weah, Mwafrika wa kwanza huenda akawa mwisho kutoa tuzo ya mchezaji bora duniani Ballon d'Or. Tuanzie huko Monrovia, sehemu alikozaliwa George Weah mnamo Oktoba mosi 1966, ambaye kwa sasa ni rais wa nchi hiyo ya Liberia. Weah ni wa kabila la Nkulu ambalo linatoka upande wa kusini mashariki mwa Liberia kwenye kaunti ya Grand Kulu ambayo ni moja ya maeneo maskini sana nchini humo. Wazazi wake ni William Weah na Anna Nkuye Weah, lakini alilelewa zaidi na bibi yake upande wa baba Emma Koljale Brown jijini Monrovia katika kitongoji cha Clara ambacho ni maskini sana. Kielimu Weah hakukimbia umande kama wengine mtaani kwetu, ana elimu kubwa, ila tuache huko maana sio mada yetu kwa leo. Tuangalie maisha yake ya soka. Kabla ya kujiunga na soka la kulipwa, Weah alikuwa akifanya kazi katika shirika la mawasiliano la Liberia kama fundi simu, na alianza safari yake ya soka katika timu ya Nzisibo 11 ya Liberia na Antonele Yaounde ya huko Cameroon. Baada ya hapo alikwenda kucheza soka la kulipwa barani Ulaya mwaka 1988 akijiunga na klabu ya Monaco ambayo ilikuwa ikifundishwa na Arsene Wenger, ambapo aliongoza kushinda kombe la Ufaransa mwaka 1991. Baadaye alijiunga na PSG mwaka 1992 mpaka 1995 na aliongoza timu hiyo kuchukua kombe la ligi ya Ufaransa ikiwa ni mwaka 1994. Akiwa hapo aliweza kuwa mfungaji bora wa UEFA Champions League, hii ni mwaka 1994-95. Ndani ya miaka ya 1995 mpaka 2000 Weah alikuwa akichezea timu ya AC Milan ambayo ilishinda ligi ya Italy mwaka 1996 na 1999. Lakini mwaka 2000 aliondoka AC Milan na kujiunga na Chelsea ya England. Baada ya muda mfupi alijiunga na Manchester City kabla ya kutimkia Marseille ya huko Ufaransa. Alimaliza soka lake la kulipwa akiwa na timu ya Al Jazeera ya Falme za Kiarabu, na kwa ujumla Weah amecheza soka la kulipwa kwa miaka 14, lakini pia aliichezea timu ya taifa ya Liberia na aliiwakilisha nchi yake katika kombe la mataifa ya Afrika mara mbili. Mwaka 1995 Weah alichaguliwa kuwa mchezaji bora duniani na shirikisho la soka duniani FIFA, lakini pia ndiye mwanasoka pekee toka Afrika aliyewahi kutoa tuzo hiyo. Mwaka huo huo alichaguliwa pia kuwa mwanasoka bora barani Ulaya na mwanasoka bora barani Afrika. Na miaka ya 1994 na 1995 Weah alichaguliwa kuwa mwanasoka bora wa mwaka barani Afrika, na mwaka 1996 alichaguliwa kuwa mwanasoka bora wa karne wa Afrika. Du, jamaa alikuwa moto kwelikweli. Mnamo 2004 Pele alimchagua Weah kwenye orodha ya FIFA ya wachezaji bora ambao bado wako hai. Kwa sasa ni rais wa Liberia baada ya kuwania kiti hicho kwa vipindi viwili bila mafanikio, na kipindi cha tatu alifanikiwa kuchaguliwa kuwa rais wa nchi hiyo. Huyo ndo George Oppong Weah ambaye kwa sasa ukimuita hivyo unaishia jela, bali muite Mheshimiwa George Oppong Weah.